Motwe TV, Open Mafia in the world.
Mwenyekiti wetu wa chama hapa Mafia, lakini na mwenyekiti wetu wa chama kakaangu Rajabu kutoka kule Rufiji. Karibu Mafia bwana. Mheshimiwa mwenyekiti, karibuni, angalau msalimie viongozi wapate kuwafahamu, wapate kuwatambua. Lakini kipekee mtutilie baraka kwa sababu tuko katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kusogeza hizi huduma karibu na wananchi. Karibu sana mwenyekiti.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kamisa wetu DC, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri, kamati ya ulinzi na usalama. Mgeni rasmi, mimi katika kamati ya ulinzi na usalama namjua mtu mmoja tu hapa Mafia. Nikiongopa atasema wewe unaongopa, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, tumefahamiana kutoka mbali kabisa, Mr. Mole. Samahani bwana kwa kutaja jina, lakini nathamini wote uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama. Jamani, habari za hapa Mafia?
Nzuri.
Mgeni rasmi, hawa CRDB ulikuwa kama una mashakashaka, hawa Rufiji wapo. Na katika benki miaka 10 nyuma walikuwa na milolongo mirefu, mabwenyenye ndio walikuwa wanatumia sana hii CRDB. Lakini kwa sasa hata yule mkulima wa chini kabisa, alafu wana staili ile ya kuweza kumsikiliza mtu hata kama ukienda kwa ukali unapoa. Kwa hivyo mimi washauri wenzangu ile milolongo, maana ile milolongo mheshimiwa ilikuwa inatusababisha tuweke pesa kwenye vibubu. Unakwenda pale, hela umepata wapi? Sijui hii saini umekosea kidogo, sijui imekuwaje. Ikawa mtu anajionia shughuli, akienda kuvua anaweka hela yake, mara imeungua moto, atajua Mungu. Lakini kwa sasa hivi kweli tunaishi maisha ya kidigitali. Kwa hivyo ninawaambia wenzangu, Jongoo ana msemo, nilikotoka salama na ninakokwenda salama, ubaya unaamba katikati. Sasa sisi wateja tukipata mkopo alafu ule mkopo tukichelewesha, mtatuchelewesha na si wanasiasa. Wanasema umeanza wanasiasa, wanakopa hawajali kulipa. Kwa hivyo nyinyi mlioanza wenzetu, mlioona umuhimu wa kuweka pesa, mtuhamasishe si wenzenu, mkichukua mikopo lipeni kwa wakati na sisi tupate dhamana. CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mgeni rasmi, mimi nakushukuru sana.
Kidogo.
Jamani, CCM oye!
Oye.
Mmemsikia mwenyekiti huyo? Nimekosea kumsimamisha?
Hapana.
Nipigeni makofi. Mie sio longo longo, makofi mengi kwangu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti.
CRDB,
Ulipo tupo.
kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu yangu mkuu wetu wa wilaya Bwana Sumaye, viongozi CRDB kutoka makao makuu, CRDB tawi letu la Mafia, tunawashukuruni sana, sambamba na idara yetu ya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, protokoli imefuata mstari wake. Ilikuwa sio siku yangu ya kuongea hata kusalimia, lakini niseme jambo moja la msingi kabisa. Katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi 2025 tumezungumza kwa upana kabisa kwamba tutajitahidi katika kipindi cha miaka 5 2025 taasisi zote za kifedha ikiwemo benki zinakwenda karibu na wananchi pale walipo, ili wananchi wetu waweze kupata huduma za kifedha na kuondoa ule utaratibu wa kizamani wa kuweka fedha kando ya bahari, ya kuweka fedha katika mitungi, ya kuweka fedha katika mashamba tunayolima, ili wananchi hawa wakisogelewa na taasisi za fedha na wakapata elimu nzuri ya utunzaji wa fedha, utamaduni wa fedha, wananchi hawa watakwenda kuweka fedha katika mabenki yetu iwapo yamewasogelea. Kwa tukatoa maelekezo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi itengeneze mazingira rafiki ya kuziendesha Kuzisimamia na kuzielekeza taasisi hizi zisogee karibu na wananchi. Leo Mheshimiwa Mbunge, leo ndugu yangu mkuu wa wilaya, tunafungua rasmi huduma za tawi letu la CRDB Mafia. Ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5. Na katika hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunakupongeza Mheshimiwa Mbunge. Naamini haya ni mawazo yenu na huu ni utekelezaji wenu, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi katika chama chetu cha Mapinduzi tunafungua milango kwa ndugu zetu wa CRDB na benki nyingine. Pale mtakapohitaji, sisi tuna mtaji wa watu na watu ndio wenye fedha. Mtusogelee tuweze kuwakabidhi watu wetu, muweze kuendesha huduma zenu na jamii iweze kunufaika na benki zetu hizi. Baada ya kuyasema haya, CCM oye!
Oye.
Asanteni bana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana.
Potwe TV, Open Mafia in the world.